Na nitoe wito kwa viongozi mbalimbali, kwa sababu njia nyingine ambayo inaweza ikatumika ni ya kuletewa vifaa vya korona vyenye korona. Watu watakuja kuambia mvae. Na ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze kuelewa. Anapokuletea mtu barakoa hujui hata ameitoa wapi, kataa, mtaumizwa. Juzi nilikuwa nasikia kwenye taarifa habari, kuna grupu moja linaitwa Magufuli Forum, wala mimi silijui, lakini walikuwa wanagawa barakoa wala hazijulikani zimetoka wapi. Na nimeshatoa wito kwa Wizara ya Afya na viongozi wangu mikoani na wilayani, ukimwona mtu anagawa barakoa kwa wananchi, ashikwe akaulize zimekuwa verified wapi. Tutaumia kwa kukosa maarifa. Ukitaka kuvaa barakoa, kashone yako. Ninyi walimu ni mashahidi. Katika vita ya kiuchumi ina mambo mengi. Labda niwakumbushe kidogo. Katika juhudi mbalimbali tunazozifanya sisi kama serikali za kujitegemea na kutumia fedha zetu katika kuleta maendeleo na miradi mbalimbali mnayoiona katika maeneo yenu mnayotoka, yamepatikana hayo kwa sababu tumeimarisha swala la ukusanyaji wa mapato. Tulipoingia madarakani, makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 800. Kwa sasa hivi na kwenye miezi miwili iliyopita, makusanyo kwa mwezi yalifikia mpaka trilioni 1.9. Kwa nchi yoyote inayojitegemea inatengeneza maadui. Na ndiyo maana mtaona wakati tunaingia madarakani tuliambiwa Tanzania tuna Zika, tuna ugonjwa unaoitwa Zika. Aliyetangaza na aliyetumiwa kutangaza nikamfukuza kazi, na bahati mbaya ni Mgogo. Baada ya kumfukuza kazi siku chache akatauliwa na wale waliokuwa wamemtuma akatangaze tunazika, akapewa ukurugenzi. Kuanzia tulipomtoa miaka karibu mitano, hapajawahi kuwa na kesi ya Zika hapa Tanzania. Tukakaa, baadaye likazushwa lingine, tukaambiwa tuna Ebola. Walijua nchi ikishakuwa na Ebola watalii hawataenda huko, hakuna mtu atakayekuja kufanya kazi kwenye makampuni na kadhalika. Tukasema sisi hatuna Ebola wala hatuna mwijukuu wa Ebola au hawara yake Ebola. Waling'ang'ana we, tukasema sisi we have no Ebola. Na kweli hatukuwa na Ebola. Hatujaona mgonjwa wala nani amekufa kwa Ebola hapa Tanzania. Hilo nalo likapita. Umekuja ugonjwa wa corona, wakulikuwa wanazungumza na ninyi mlisikia kwamba maiti zitazagaa kwenye barabara hasa katika Afrika. Wao walikuwa watabiri, walishindwa kuelewa kwamba Mungu wetu analipenda taifa hili la Tanzania pamoja na Afrika. Tuliomba siku tatu, korona imekwisha. Nilikuwa napata taarifa za waziri wa afya juzi, anasema Dar es Salaam palikuwa na wagonjwa 4.
Lakini uzushi utatolewa wa kila aina. Ninyi hapa ndugu zangu walimu, siwaoni waliovaa manini yale yanaitwa yanavaa kimdomoni, mabarakola, barakoa au hakuna. Hata leo tunaonana tu hapa kawaida. Ndio maana nilikuwa namshangaa siku nyingine spika akiwa bungeni yuko kiti chake peke yake, lakini amelivaa hilo libarakoa mdomoni. Ndugu zangu wa Tanzania, tumtangulize Mungu. Serikali pia imelipa madeni yasiyo ya mishahara yakiwemo ya likizo na uhamisho ya shilingi bilioni 358.1 wakiwemo walimu. Tutaendelea kulipa madeni hayo kadri tutakavyokuwa tukikamilisha uhakiki. Kitu kikubwa ni uhakiki, kwa sababu katika madeni hayo, kama mnavyofahamu, baadhi ya madeni yameletwa serikalini sio ya kweli, mengine yalikuwa ni madeni hewa. Hivyo basi, kabla ya kulipa inatubidi tujiridhishe ili fedha za Watanzania zisiliwe na hewa. Napenda nitumie fursa hii kuarifu kuwa ili kukabiliana na tatizo la udanganyifu, serikali hivi sasa inaandaa mfumo wa kielektroniki utakaokuwa ukikusanya na kuhakiki madeni ya watumishi wote wakiwemo walimu. Mfumo huu utaanza kutumiwa kwa majaribio mwezi huu hapa Dodoma, na endapo utaonyesha mafanikio utatumika kwa nchi nzima. Kuhusu mafao ya walimu, Mheshimiwa Jenista Mhagama waziri ameeleza hapa kwa taarifa za jana kutoka mfuko wa PSSF umepokea na kulipa trilioni 1.2 kwa walimu wastaafu 15,029 kati ya mwezi Agosti 2018 hadi tarehe 3 mwezi wa 6 2020. Madai yaliyobaki ni ya walimu 2631 wanaodai bilioni 215.
Kwa niaba ya walimu wenzangu wote wa Tanzania, nitumie nafasi hii pia kukupongeza wewe binafsi, lakini pia serikali yako unayoiongoza kwa kazi kubwa unazozifanya. Kazi hizi huzifanyi kwa kubahatisha. Tunaelewa kwamba unatumia nguvu nyingi, lakini unatumia utashi, lakini pia una juhudi kubwa kuhakikisha kile ambacho umedhamiria kukifanya unakisimamia na hakika kinatendeka. Tunakupongeza sana. Pamoja na mambo yote tuliyotaja katika risala, tunaona jinsi ambavyo jamii ya Tanzania inaendelea kukuamini kwa kuwa kila Mtanzania sasa anashiriki kulipa kodi, jambo ambalo kwa wakati wa nyuma lilikuwa ni jambo ambalo halikuwezekana. Lakini chini ya usimamizi wako na imani ya wananchi, kwa kadri tunavyoona matunda ya kodi tunayoilipa yanaonekana wazi, basi tunaendelea kukupongeza sana na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia afya njema ili tuendelee kuona mambo mengi zaidi ambayo Watanzania tuliyahitaji kwa muda mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua kwamba unayo mambo mengi sana ambayo binafsi tunaweza tukakupongeza, lakini zaidi ya yote una mambo muhimu sana ambayo tunajifunza kutoka kwako. Mambo hayo yamepelekea uhai na ustawi wa tasnia mbalimbali na sekta mbalimbali katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo afya, elimu na maeneo mengine mbalimbali hasa yanayozalisha. Nitumie nafasi hii pia kukupongeza kwa jinsi ambavyo umeinua sekta ya madini ambayo uzalishaji wake ni mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, kitu ambacho kule nyuma hatukuweza kukiona, lakini kwa sasa tuna imani kubwa kwamba mambo yote yatakayoendelea yataendelea kwa dhati chini ya usimamizi wako na serikali yako. Sisi walimu wa Tanzania Tunawapongeza sana viongozi wote waandamizi unaowasimamia na tunawapongeza kwa sababu kazi wanazozifanya tunazitambua na tunaziona waziwazi. Sisi walimu wa Tanzania tuna kila sababu ya kujivunia kuwa na viongozi wa chini unaowaongoza, kwa kuwa kila mahali tunapokwenda, kama tunahitaji msaada, kama tunahitaji ushauri, tuna enjoy. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukayazungumza juu ya uongozi wako, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu amekujalia kipaji cha pekee sana kuwa kiongozi ambaye una ujasiri na uthubutu wa kufanya jambo lolote ambalo kwa mtu mwingine analiona ni gumu na hawezi kulifanya.